Mamlaka za pepo kuagiza, nimewapinga kwa uwezo walio kinyume na ibada na neno lako ndani yetu, nimewatandika na kuwatupa mbali. Hamna tumbo la shetani, nyamaze kimya. Bwana, twajikabidhi kwako sasa, neno lako ukalibariki na kubariki ibada yote na kila mtu anayesikia, uwe pamoja naye katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu unasema Bwana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu tena. Bwana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Bwana akiwa upande wetu, yani fanya juu chini uhakikishe kwamba Bwana yuko upande wako. Angalia kila ambacho kitamfanya Bwana awe upande wako. Yani hakikisha maisha yako, hakikisha unavyoishi Bwana awe upande wako. Na Bwana akiwa upande wako, lazima ushindi upatikane, lazima wokovu upatikane, lazima amani ipatikane, lazima mafanikio yatapatikana. Maana yeye ndiye aliyesababisha vyote kuwepo. Wanadamu na wanyama na fedha na dhahabu ni mali yake. Na hivyo kwa upande wako atakusaidia kufika, atakusaidia kufanikiwa, atakusaidia kushinda. Kwa nini tunasema hayo? Kwa sababu kuna vitu vinavyosababisha ukwame au usifike kwenye malengo yako. Vile vinavyozuia vinaitwa milima. Ile milima na yale mawe yaliyosimamishwa na shetani ili kwamba usifike, ili kwamba usifanikiwe, na unaweza usifanikiwe kabisa. Maana yako mazingira ambayo shetani alitengeneza kwenye maisha yetu tangu tumezaliwa. Kuna asili zingine ambazo tumezaliwa au koo au jamii, ambayo sasa ile mizimu, yale mashetani yanakuwa sasa yanafuatilia kwamba ukoo fulani hautakiwi kufanikiwa au kusoma ama kuolewa. Ziko koo za jinsi hiyo, na unapookoka au mtu akiokoka, zile falme za shetani, zile nguvu za giza zinakuwa hazina nguvu tena juu ya mtu aliyeokoka, hazina nafasi tena juu ya mtu aliyeokoka. Maana unapookoka Mungu anakuwa nguvu zako. Hata kama walisema maneno kwenye madhabahu za wachawi, walisema maneno kwenye madhabahu zao ili kwamba kwenye ukoo wenu usizae, usiolewe, usifanikiwe, lakini Bwana akiwa upande wako anatengua hayo yote, anaharibu hiyo mipango, anaharibu zile nguvu. Alafu wewe uliokoka na Bwana akiwa upande wako unapenya na unapenyesha. Hiyo ndio maana tunamhitaji Bwana awe upande wetu. Bwana asipokuwa upande wako, Yesu asipokuwa upande wako, hautaweza kufanikiwa, hautaweza kupenya, hutaweza kushinda, hutaweza fanya chochote. Na Yesu anasema bila mimi hakuna mtakachoweza fanya. Yeye ndiye anayetuwezesha kufanya. Unapookoka usijione ni wewe, usijione ni duni. Unapookoka na Bwana kwa upande wako, usijione duni, maana Bwana kwa upande wako, Bwana anakuwa nguvu zako, Bwana anakuwa msaada wako, Bwana anakuwa rungu lako, Bwana anakuwa maisha yako. Anapigana mwenyewe, anapigana mwenyewe, anapigana mwenyewe, anapigana mwenyewe. Hakikisha watoto wake wanapata kufika, wanapata kufanikiwa. Hakuna aliye na mtoto ambaye baba yake anamwazia mabaya. Hakuna baba anayemwazia mtoto wake mabaya, hayupo. Kila baba, kila mama anawaza watoto wangu wafike sehemu fulani, kama ni kwenye masomo afike sehemu fulani, kama ni kwenye maisha afike sehemu fulani. Wengine wanatafutiwa nafasi ili wapenyeshe. Ndivyo Mungu anavyowaza juu ya watoto wake, ya kwamba apenye afike sehemu fulani. Usishangae shangae Bwana anasema najua mipango ninayowawazia ni mema, sio mabaya, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Na ndio maana unatakiwa utambue, alafu usimamie haki zako, usimamie haki zako. Anasema Roho wa Bwana amekuja kwa makusudi tupate Maandiko haya yameandikwa kutupa matumaini. Yameandika tujue nini Mungu anawaza juu yetu. Unabii wowote ulishuka si kama anavyotaka mtu, si kama anavyofikiria mtu, ulishuka kwa mapenzi ya Mungu, tupate kutambua, tupate kuelewa nini Mungu anataka kwetu. Tunaposema habari za Mungu, hatusemi habari za mtu mnyonge mnyonge, tunasema habari za yeye aliyeumba mbingu na nchi, wanadamu na wanyama na vitu vyote ni kazi ya mikono yake. Huyo Mungu akiwa upande wa mtu, lazima kieleweke na mama Masaka. Piga kelele sema hey! Siwezi kubaki kama nilivyo. Haya tuliongea, mtumishi wa Bwana anasema ni mwanzo mdogo. Maana yake hakuna chochote kikubwa kinaanza pakubwa, kinaanza kama tone, alafu linaendelea, alafu linapanda. Huo ni mwanzo mdogo unaotabiri mambo makubwa. Tutahubiri kwenye matv ya kimataifa, tutahubiri, tutapanda hizo ndege, tutakwenda mpaka na Marekani, tutakwenda mpaka na Kongo, tutakwenda mpaka na Kenya, tutakwenda kila kona. Na ninatamani Mungu akiwa yuko upande wangu, viwete watatembea, wafu watafufuka, waliochoka watainuliwa, walio chini watainuliwa, vipofu lazima wataona. Huu ni mwanzo mdogo. Bwana akiwa upande wangu, nayaweza katika yeye aniwezeshaye. Na wewe Bwana akiwa upande wako, Bwana akiwa upande wako, lazima utapona kwa jina la Bwana, lazima utashinda kwa jina la Bwana. Hata kama wachawi walikwambia hautazaa, hautaolewa, hautapita, hautapenda, Bwana akiwa upande wako, hayo ni maneno yao. Kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu aliyewasaidia yuko mahali hapa. Mungu ninayemhubiri yuko mahali hapa. Mungu ninayesema habari zake yuko mahali hapa. Mungu ninayehubiri habari zake yuko mahali hapa, na yuko tayari kuyathibitisha maneno yake, yuko tayari kuyathibitisha maneno yake ya kwamba kama ni uponyaji unapokea uponyaji, kama ni ushindi unapokea ushindi. Piga kelele sema. Tulienda kuhubiri sehemu moja inaitwa Murabi.
Amina.
Tulikuwa na wanakwaya wa Agape nafikiri. Fika pale Murabi, tumehubiri siku ya kwanza. Nilipohubiri asubuhi yake akaja kijana akiwa na mke wake, kaja kwa mchungaji, wakasema, mchungaji, tunataka kuonana na mhubiri. Na mhubiri huyo mhubiri amembeba Bwana, amembeba Kristo ambaye yuko mahali hapa, ambaye unatakiwa umbebe na wewe utembee pamoja naye, utembee na hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu haipo kwa mchungaji peke yake, haipo kwa mhubiri peke yake. Anasema mtapokea nguvu na kisha kuachia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashujaa, mtakuwa mashahidi, mtashuhudia matendo yake. Roho Bwana ataumba mambo ndani yenu. Roho Bwana atasababisha ushindi ndani yenu. Roho wa Bwana ni Mungu mwenyewe, na Mungu anatamani aliachilie nguvu hiyo ndani yako ili utende mambo makubwa. Na Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ngoja nikwambie, unajua wachawi wanazitumia pepo kuendesha uharibifu, waganga wanatumia pepo. Uharibifu wowote ulioko hapa duniani chanzo chake ni pepo, chanzo chake ni shetani. Sasa nasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Maana yake wana uwezo wa kufukuza pepo na wakaondoka na wakasambaratika, wakakuacha huru. Tafuta Bwana wa upande wako. Bwana akiwa upande wetu, pepo hawatasumbua, pepo hawatatushinda, pepo hawatafanya chochote. Tunakuwa na Nikamwambia ukitaka kupata hayo unayotaka, yupo Bwana aitwaye Kristo Mwokozi. Yeye ndiye anayeumba watoto, yeye ndiye anaumba watu, anatokeza njia pasipo na njia. Palipo na utupu au palipo patupu hakuna kitu, yeye anaweza kuotesha miti. Hata kama tumbo la mke wako liko linaharibiwa au likuwa ni tasa, Bwana akiingilia kati, ni lazima mambo yataeleweka, lazima Bwana atatenda jambo. Ukiamini Mwokozi lazima utapokea. Akasema, mchungaji, tuko tayari. Uko tayari kumbeba mwanaume huyu? Akasema ndio. Akasema hakuna maneno, ndio maana nimekuja Ngulabi. Tukaomba na yule vijana, tukaomba, tukaushemelea mlima, tukauchemelea, tukauapisha kwa jina la Bwana, tukauapisha kwa jina la Bwana. Wale pepo waliomkamata, wale pepo waliomsumbua wakachomoka. Baada ya maombi nikamwambia, mwakani muda kama huu tunapokea mtoto, tutafurahi pamoja na ninyi. Bwana aliye upande wetu atakuwa ameshinda vita aliyo nayo. Wakasema amen mchungaji. Nikahubiri injili nikaondoka. Mwaka uliofuata nikaenda mtoto wa Yesu, nikatia timu Ngurabi tena. Nikamuuliza mchungaji, vipi maendeleo ya wale vijana tulioomba nao kwamba wapate mtoto? Mchungaji akakumbuka, ana mtoto, ngoja tupige simu sahi, waje, wanataka kukuona. Maana ulipowaombea mwaka uliopita, leo wana mtoto, leo wamefanikiwa. Ngoja nipige simu niwaite waje wakusalimie. Mchungaji akapiga simu. Alipopiga simu wakaja. Binti ana katoto kazuri, macho kama malaika. Mama amefunguliwa. Sasa ni furaha kwenye familia, sio huzuni tena. Hakuna kitu cha huzuni kama mama ameolewa alafu hajapata mtoto. Ana shida kubwa sana kwenye jamii, moyo wake unaumia, lakini Bwana akampa furaha. Mchana wa leo Bwana atakupa furaha katika haya yanayokusumbua, katika haya yanayoleta tabu, Bwana atakupa furaha. Hata kama huna amani unapokea amani, hata kama huna furaha unapokea furaha, hata kama una huzuni zinaondoka. Yesu ni mfalme wa amani, asababisha amani nyumbani mwako, asababisha amani kwenye maisha yako, asababisha ushindi kwa jina la Bwana. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, acha kukata tamaa, sema Bwana ana matumaini ya maisha yako. Piga kelele, sema hatutakaa kama hatuna Bwana kwenye maisha yetu. Tunaye Bwana wa uzima, tunaye Bwana wa wokovu. Ukikutana naye kazi imeisha. Hebu nisomee maandiko haya, soma maandiko haya, soma haraka Isaya 40 mstari wa 15. Twende haraka, nataka nimalize haraka. Isaya 40 mstari wa 15. Soma haraka.
Isaya 40 mstari wa 15, neno la Mungu nasema, tazama mataifa ni kama tone la maji.
Kama mataifa yote yaliyoko duniani humu, yaani mataifa yote yaliyoko duniani humu, yaani Mungu anaona hayo mataifa na mambo yaliyomo, yaani ni kitu kidogo sana. Yaani anaona kama vile, yaani hata wanapofanya shida wanaleta vurugu, wanaleta tabu, anashangaa sana, wanamtukana, wanambeza. Tena
Ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama yeye huvinyunyiza.
Anaangalia jinsi alivyo mkuu. Yaani anaona mataifa yote, wengine wana viburi, wengine ni jeuri, wengine wanajiona wao ni wao, wanafikiri kwamba kwa nguvu zao na uwezo walionao wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kufanikiwa, wanaweza kumdharau Mungu na wakaweza kufaulu. Lakini kumbe hawajui Mungu anavyowatazama. Ni kitu kidogo sana. Hao wanaoinuka na kumtukana Mungu na kuabudu sanamu na kufanya vitu ambavyo vinaonekana kwamba vyenyewe vinaweza kuwasaidia, Mungu anaona kama vile hakuna kitu, ni Kama tu mavumbi. Twende.
Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Niendelee. Lebanoni nayo haitoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi.
Hebu ruka hapo. Anza mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema hivi, yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii.
Hapo anasema hivi, kuna watu wanaochonga sanamu, wanaoabudu sanamu, wamezile sanamu wamezivika vitu vya thamani, alafu wanaziabudu kana kwamba ndio Mungu, kwamba vinaweza kuwasaidia. Sasa nasema vile vilivyo, zile sanamu zilizopangwa zimetengenezwa, wameziwekewa na wamezinakshi. Mungu anasema nakshi zao na sanamu zao za dhahabu zinazotumainiwa, anasema hata masikini hawezi kutoa sadaka kama hiyo. Kwa maana nyingine, hawa wanaabudu sanamu, wanaabudu miti, wanaabudu fedha, ni masikini kuliko fedha zao, kwa sababu Mungu ni tajiri kuliko hao masanamu. Vile ambavyo hao masanamu wanawadanganya, hawataweza kuwasaidia, hawataweza kuwaokoa, hawezi kuwafikisha kwa malengo yao. Maana Mungu akitamka, akisema hapana, akisema no, hakuna anaweza kufanikiwa. Na akisema ndio, tutafanikiwa kwa jina la Bwana. So mstari wa 26.
26 anasema, inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi? Ni nani aliyeziumba hizi? Aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake.
Hebu ruka soma mstari wa 28 kwa sababu tunakimbizana muda.
Je, wewe hukujua?
Wewe hukujua, hukusikia?
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu anaishi milele,
Bwana muumba miisho ya dunia,
Bwana Mungu aliyeumba vyote,
hazimii wala hachoki,
hazimii wala hachoki,
akili zake hazichunguziki.
akili zake ni pana mno,
Huwapa nguvu wazimiao,
huwapa nguvu ambao wafika sehemu hawajui wafanye nini,
humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo wowote.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana wenye nguvu hawezi kufanya chochote, wanahitaji neema,
na wanaume vijana wataanguka.
wataanguka kwa kukosa nguvu.
Wale wao wamngojao Bwana
Lakini wale wanaomtegemea Bwana watapata uwezo, watapanda juu kwa taka kama tai, watapiga mbio, watakimbia kwenda mbele, wala hawatachoka.
watapata nguvu, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pale ambapo wewe unasema kwamba hapa ndio mwisho, hapa siendelei tena, hapa hakuna kinachotokea, Bwana anasema hivi, hapo ulipofika mwisho, yeye anaweza kukupa nguvu tena, anaweza kukuinua tena, anaweza kuleta msaada tena, ukatoka hapo ulipofika mwisho, hapo ulipokata tamaa, kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya yale unayopitia. Anasema kuna nguvu itakuja juu yako, utainuka tena kwa jina la Bwana. Bwana yuko tayari kusaidia kuinuka tena. Bwana kusaidia kuinuka tena. Bwana kusaidia kuinuka tena. Hata kama biashara ilikufa, hata kama tumbo lilikufa, hata kama mambo yalikufa, akupe nguvu ya kuinuka tena. Bwana akupe nguvu ya kuinuka tena. Umefika sehemu umechoka, huoni ufanyeje, unaona bahari mbele yako, unaona vita mbele yako, unaona kina Goliati mbele yako. Bwana atakupa nguvu dhidi ya Goliati, atakupa.
Chini, utayakanyaga chini. Hata kama kuna watu wamekuacha, wanasema hatutakupa urithi hapa, nenda zako kwa sababu umeokoka. Bwana atakupa kushinda, Bwana atakupa kufanikiwa. Piga kelele, sema amen iliyo hai. Sikiliza, Bwana anawapa uwezo watu. Bwana ndiye anayewapa uwezo. Bwana ndiye anawapa uwezo. Sikiliza, wakati mwingine watu wanakuona kwamba huyo ana uwezo gani, hawezi kufanya chochote, hawezi kuinuka tena, hawezi kufanya, hana uwezo, hana nguvu, hana nguvu, hana uwezo. Nikwambie hivi, anayetupa uwezo, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuinuka, uwezo wa heshima iliyopotea, uwezo wa kukuinua hapo ulipo, hata kama ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka binti dada moja tulikuwa naye hapa kanisani, anaitwa Mama Sophie. Fahamu. Alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Akikamatwa na vidonda vya tumbo, yani anaumwa, yani maumivu yake, mateso yake, vile vidonda vinapoumana, hana uwezo, hana nguvu, amefika mwisho. Amefika sehemu amekata tamaa. Mama Siri anamfahamu na wengine tunamfahamu. Vile vidonda kila mwezi anaenda kulazwa. Kila mwezi anaenda kulazwa. Kila mwezi au kila wakati anaenda kulazwa. Yalikuwa ndio maisha yake. Alishafika sehemu hana uwezo wa kupambana na hali hiyo. Wa kupambana, hana uwezo tena. Hana nguvu tena. Hello. Hello. Kuna mambo yako juu yako huna uwezo juu yake. Lakini yuko Bwana ambaye yuko juu ya mambo yote. Atakupa nguvu, atakupa uwezo wa kuyakanyaga hayo, wa kutembea juu yake. Kuna vitu huna uwezo juu yake, huna mamlaka juu yake, huna nguvu juu yake, lakini Bwana akiwa upande wetu, tunakuwa na uwezo wa kushinda, tunakuwa na uwezo wa kupenyeza. Hata kama kuna mito tunapenya, hata kama kuna bahari tunapenya, hata kama kuna shetani tunapenya. Bwana amekuja tuinuke tena. Bwana amekuja ili atushindie. Bwana amekuja ili tuinuke. Usikae ukiwa umesononeka, ukiwa umedhaifu, unasema sasa hapa ndio basi. Wewe umeokoka, una jembe, unalo jembe. Yesu ni jibu. Yesu ni jibu. Usiseme unajua nina miaka 5 hapa kanisani wala sijaolewa. Bwana ana uwezo wa kufanya ufike hapo. Unasema sasa maisha yangu ya umasikini sijui nakueje. Bwana atakupa uwezo wa kusonga mbele, wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Atatia nguvu biashara yako, atatia nguvu maisha yako, atatia nguvu ndoa yako inayosumbua, ataipa uwezo wa kupenya na kusonga mbele kwa ajili ya Bwana. Yule mama akisumbuliwa na vidonda vya tumbo kila wakati anaenda kulazwa. Mama Siri, wewe ni shahidi. Ndio wewe kuna msindikiza kwenda kulazwa na anatoka narudi. Lakini siku moja kwenye maombi na maombezi, Bwana akatenda jambo, akampa uwezo. Tulikuwa hapo kwenye hilo kanisa dogo, kati naombea watu, tulipoomba tukaomba, tulipomwombea Bwana akampa nguvu ya kutoka kwenye vidonda vya tumbo. Madaktari wanasema ana vidonda sugu, haviwezi kupona tena, yaani maisha yake ni ya hivyo. Lakini Mungu, hata kama umefika sehemu umeona mambo ni ya hivyo au umekata tamaa juu ya mambo yako yaliyokushinda, yupo anayetutia nguvu, yupo anayetupa uwezo juu ya bahari hiyo, juu ya Goliathi, yupo anayetupa uwezo. Anasema vijana watazimia na vijana wenye nguvu watachoka, lakini sisi hata kama kuna milima, hata kama kuna majaribu, Bwana anatuhuisha kila siku ili tusikate tamaa. Wanaomungoja Bwana, wanaokwenda pamoja na Bwana, tutafika pamoja na Bwana. Acha kuzimia, iko nguvu inakuja juu yako, uko uwezo unakuja juu yako wa kukusaidia kupenya hapo ulipo. Piga kelele, sema amen kama tuko pamoja. Yaamini maneno ya Bwana kwa sababu ni ndio na amina. Maneno ya Mungu yana nguvu, ni neno la unabii.
Hello. Tulipomwombea yule dada, Mungu akampa uwezo akapona kabisa. Mambo si sio? Akapona kabisa. Vile vidonda ambavyo madaktari walisema kwamba sasa wewe ni utakuwa na maziwa, sijui na maharage, usile sijui na dagaa, usile sijui na nini, wakampa na mashariki tena. Mama wa akafunguliwa. Maziwa ilikuwa hali sijui ya mgao. Sasa hivi anabugia maharage nini, amepona kwa jina la Bwana. Bwana ndiye anayetupa uwezo. Huyu Bwana ndiye anayetupa uwezo. Wale ambao hawana uwezo juu ya majaribu fulani, juu ya magonjwa fulani, juu ya mazingira fulani uliyokutana nayo, yuko Mungu aliye hai akuinue kwa jina la Bwana, akufungue kwa jina la Bwana, akupe ushindi kwa jina la Bwana. Piga kelele sema. Piga kelele sema amen. Si mnaona mdogo wangu miaka 5 na hivi nikamwambia tulia, Bwana ndiye anayekupa uwezo, anayekuwezesha na kitaeleweka, na kimeeleweka. Bila Bwana kisingeeleweka, kwa Bwana vinaeleweka. Bwana ndiye anayetupa uwezo kupona vidonda sugu, vidonda sugu vilivyoshindikana na madaktari walishasema hapana, wakampa na masharti, wakamwambia sisi hatuwezi kuviponya vidonda sugu, hatuwezi, madaktari wameshindwa. Lakini kwa maombi tukiwa na Bwana kwa upande wetu, vidonda kwa heri vikakauka. Mama wa watu hakulazwa tena, hajawahi kulazwa tena na hatalazwa tena, maana Bwana amempa uwezo wa kupona, amempa nguvu ya kuvuka, anatembea juu ya hayo ilikuwa inamsumbua. Nakwambia Bwana kwa upande wetu tutakuwa juu ya majaribu, tutakuwa juu ya shetani, tutakuwa juu ya vita, hata kama itainuka tutatembea juu yake. Anatupa kutembea juu yake kama tai, kama tai, tai anatembea juu, hata kama yaje, hata kama yapo, tunatembea juu yake. Tunatembea juu ya mashetani, tunatembea juu ya kansa, tunatembea juu ya pepo wote, tunatembea juu ya nguvu ya shetani, tunatembea juu kwa juu. Bwana anatupa uwezo kuwa juu, tunakuwa juu. Piga kelele sema hello, hello, piga kelele sema Yesu yupo. Nikamwambia Mama Maria, Mama Maria tulia, Mungu atakupa uwezo wa kutembea juu. Na ile ilikuwa inamsumbua na hatarudi tena milele. Anatupa uwezo wa kupendeza, anatupa uwezo wa kushinda, anatupa uwezo wa kutembea. Anasema vijana watazimia, hata kama wana nguvu watashindwa, hawatafika wanakokwenda. Usitegemee akili zako, usitegemee uwezo wako. Anasema mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Mfalme haokoki kwa kuwa na farasi wengi, wala mtu haokoki kwa kuwa na fedha nyingi. Anasema wokovu unatoka kwa Bwana. Huyu ni mhubiri, wokovu unatoka kwake. Umtegemee Bwana akupe kushinda kwa jina la Bwana. Piga kelele sema huyu binti Eunice ambaye tunasema mkamtembelee, alikuja mwaka uliopita akanikuta niko ofisini baada ya ibada. Huyu Eunice sasa mwingi anaitwa Eunice, mwaka uliopita walikuja na mume wake. Yule mama akaanza kujieleza, mchungaji, na muda mrefu sana na mume wangu hatujapata mtoto, tunaomba tuombe, tunahitaji maombi yako, Mungu anikumbuke, anipe mtoto. Nikasema sasa unachotakiwa ni kuokoka, ni kumpata mwanaume wa shoka, ni kumpata Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Ukimpata Yesu, ukasimama na Yesu, mwakani muda kama huu tutakula ubwabwa tukishangilia mtoto. Eunice na mume wake wakaamini. Nikaweka saa ya pombe, nikawaswalia, nikawaombea, nikaweka mikono ya moto wa Bwana juu yake. Watu wale pepo iliyokuwa juu yake, zile ngome iliyokuwa juu yake, ile milima iliyokuwa juu yake, kwa jina la Yesu Mwokozi, Yesu aliyepakwa mafuta, Yesu aliyeinuliwa kwa jina hilo, huyo anakuwa mzima. Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, kile kilichofunga kwenye tumbo lako, kilichofunga kwenye maisha yako, lazima kifunguke sahihi. Kama mpe tukaomba tukaachana. Ile mume wake akawa na shughuli zake sijui wapi, na Eunice naye akaenda sijui wapi, akawa anakuja mara moja moja tu, akapotea. Juzi anakuja mama wake ni afisa. Ila yeye nilikuwa nawakumbuka. Yeye nilikuwa namkumbuka kwamba nilimwombea kwa shida hii, nishasahau. Tulipokuwa ofisini akaniambia, mchungaji unakumbuka? Nikasema yeye nawakumbuka ndio. Nakumbuka ulipotuombea ukasema mwakani muda kama huu tutakuwa na mtoto. Na sio unaniona mchungaji, nikasema hapa. Jumapili fulani alikuwepo hapa, tukamchukulia bajaji. Ile mimba ikawa inasumbua sumbua, nikasema sasa tunapiga moto. Tukashusha fire. Siku ya mwisho nilimwambia hebu shika tumbo lako sasa, naona shetani kama analeta shida kwenye muujiza huu. Nikasema nashusha fire. Lazima kama kuna pepo amekaa tumboni, amekaa ili usizae sawa sawa. Yule binti anasema mara naona jeneza, si naona mauti, mara naona si nini. Nikasema usiogope, tunaye kamanda. Kama kwa kuwa umemwamini Yesu, lazima utajifungua salama. Salimini. Siku ya mwisho nikasema ngoja niwashe fire. Acha niombe ili muende na Bwana akiwa upande wenu. Nilishusha fire. Nilimwombea huko kwenye simu. Kwa jina la Yesu, pepo baya, pepo chafu, nguvu za giza toka. Hama, nenda, tukapiga na kusambaratisha. Yule mama akamwambia sasa nenda hospitali. Kaenda kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nafikiri ilikuwa saa ngapi? Kapigia kina mama Nyambura, mama Nyambura, changamka, sio? Changamka. Kuna katoto. Kajifungua. Siku tatu zilizopita au nne nilienda kumwona. Nikaona na katoto. Niliko katabiria kwa jina la Bwana. Kamezaliwa. Nafikiri Jumapili ijayo wiki fulani watakuja kushukuru hapa. Tufurahi Bwana, nilisema kwamba mwakani muda kama huu tunapokea baraka, tunapokea watoto. Mpendwa, Yesu kwa upande wako, Yesu kwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu tena. Kama angelikuwepo angezuia, kama angelikuwepo angepinga, kwa kuwa hakuna aliyekuwa juu yetu. Mtoto amezaliwa, baraka zimetokea, watu wanafunguliwa, watu wanapokea mema. Mchana wa leo ni wa kwako, popote uliko, yuko kamanda anaitwa Yesu, anatenda na miujiza, anaponya na wagonjwa, anaponya na vilema, anaponya waliokata tamaa, anaponya na kuwapa uwezo wasiokuwa na uwezo, anawapa uwezo. Piga kelele, sema akupe uwezo mchana leo, akupe uwezo mchana leo, akupe uwezo mchana leo, uwezo upokee. Halo, kuna mchungaji mmoja alikuwa anajaribu fulani, sijaribu, alikutana, kuna mchungaji mmoja alipomaliza ibada ya jioni sehemu moja ni Singida, anaitwa Yohana Sulemani, ni mhubiri wa Injili. Sasa ana kanisa kubwa kubwa. Siku moja walifikiri ibada ya jioni, sasa amekaa sebuleni, walisema majambazi wakamtokea, walisema huyo ana sadaka nyingi, sasa wakamvamia ili wachukue sadaka ambazo wamepata Jumapili, wakamvamia, wakaingia kwa Yohana Selemani, mhubiri wa Injili, mtumishi wa Bwana. Walipomkuta nyumbani, wale majambazi wakamwambia, La sivyo tunakuwa. Sasa katika purukushani, wakati sasa zile purukushani, mmoja akamimina risasi kama mbili kwenye kifua chake. Walifikiri sasa wakishamimina risasi, ilikuwa ni usiku. Yaani wanamimina risasi, mtu hata haanguki chini. Anaona kama ni rangi tu, yani inakuwa yani inabaki rangi nyekundu. Lakini risasi haingii, inadondoka chini. Hapo sije. Bwana yuko upande wake. Risasi zimegoma. Na zenyewe zimekataa. Ya kwamba huyo mtu wa Bwana hatuwezi kuingia ndani yake. Bwana amekataa. Bwana amegoma. Bwana kwa upande wako, mishale ya shetani haitakuweza kwa jina la Bwana. Mishale ya wachawi haitakuweza. Mishale ya pepo wabaya lazima itabounce kwa jina la Bwana. Ukiwa pamoja na Bwana, mishale ya ibilisi haitakupata. Kama kuna mishale ya yote lazima ichomoke. Hakuna mauti kwa mtu aliyokoka mpaka Mungu aamue. Mimi siwezi kufa kama ng'onda. Bwana kwa upande wangu.
Nani?
Nakumbuka siku moja nikiwa kwenye uvuvi.
Amin.
Mimi ni kama Petro. Kwenye uvuvi.
Barikiwe baba.
Nimemaliza shughuli zangu naondoka nikiwa peke yangu. Niko kwenye kiboti, kwenye kitumbwi kidogo. Kwenye kitumbwi kidogo. Wenzangu wameniacha. Nikapiga hatua kama 10 20, alafu sasa ng'ambo ni mbali kutoka hapa na zaidi ya mjini. Katikati. Shetani akasema sasa hapa na kunyongea hapa. Unajua nini kilitokea? Nilienda kunusuria kigogo fulani wa uchawi katika eneo hili. Kama mliwahi kusikia kwamba kuna boko aliuawa anamfuata bosi wake eneo. Kiboko kuna mwaka fulani. Mnakumbuka? Sasa ndio msema. Nikampiga hivi mpaka akakimbia nyumba. Sasa kumbe nilivyopiga injili nikamuuza, akaenda kujipanga, akatengeneza mazingira. Ana boko kama sisimizi kwenye hilo bwawa, ana maboko. Kuna maboko mengine ni mapepo. Akituma kiboko, hao viboko hawa kwenye maji, kama mkikorofishana natuma kiboko, wana wale ni pepo amewafunga, unaenda na maji saa hiyo. Sasa akatuma upepo kwenye bainokora yake, akatuma upepo. Niko wenzangu, huwa tunaendaga na kurudi pamoja, si ndio? Wakaniacha nikawa peke yangu. Nikasema nendeni, hata mimi naweza kuja na mtumbwi wangu. Wakaondoka, nikabaki peke yangu katikati ya maji. Nimepiga hatua kama 20, 30, 40, 50. Ulikuja upepo. Upepo, unasikia upepo tufani, alafu na kamtumbwi kadogo. Kuna upepo ule wa ule upepo ule wa mawimbi, alafu kuna mwingine wa kupulishia. Adui ametumwa anishambulie ili animalize. Nakumbuka upepo kama huu ulishawahi kupindua boti kubwa. Sasa shetani ananiambia lile boti kama lilipinduliwa utabaki na kamtumbwi kako, yani hapo wewe ndio umekufa. Ghafla Roho wa Bwana akashuka juu yangu. Ayo, nikasikia Roho ananiambia kemea. Bwana kanipa uwezo, Bwana kanipa nguvu ya kupambana na upepo. Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, ule upepo unaenda, alafu unaenda unatulia tena, unaanza ni mchuano, ni mkanyagano. Roho wa Bwana amenitia nguvu na kamtumbwi kangu. Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, upepo tulia kwa jina la Bwana. Kama nisingetiwa nguvu hiyo, moyo ulikuwa unaenda pu, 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 pu. Kumbe hofu nayo ni mbaya sana. Yaani unakufa na kihoro. Yaani yale mawimbi yalipoanza, moyo ulizimia. Mpendwa, nakwambia kwa sababu hukuwepo. Yale mawimbi na kimtumbwi kidogo, kama si uwezo wa Mungu msingenifahamu. Lakini Mungu alijua kuna kazi iko mbele yako, lazima akulinde. Ndio maana uwe mtu ambaye Mungu atakuheshimu. Uwe ambaye Mungu atakuheshimu. Hata kama mambo yatatokea, Bwana akukingie kifua. Maana anajua wewe ni chombo nyumbani mwake. Ni chombo nyumbani mwake. Majaribu yasikuzuie usifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu wewe mtumikie Mungu wala sio binadamu. Hata kama yapo wewe songa mbele. Mungu akusaidia Bwana. Basi Mpendwa, nikikumbuka siku hiyo Mungu aliponiokoa, ninalia machozi. Nikamwambia, nikasema Mungu, siwezi kufa kama ng'ombe, siwezi kufa namna hii, lazima niondoke niagane na watu. Ndivyo nilivyomwambia Mungu kwenye ratiba yangu kwamba jamani, sasa nimezeeka, ni miaka 150. Sasa nimemaliza kazi, nimemaliza mwendo, nimemaliza, naondoka, nawaachia kanisa. Zeeka mzee wa siku. Shamwambia sasa Mungu ndio anakufa hivi, anakuja kumwopoa mtumishi wa Mungu na ndoano. Eti tunamuopoa. Nikakataa. Kumbe hata kufa unaweza ukakataa. Unaweza ukakataa kufa. Ukiwa na Bwana, mauti unaikemea kwa jina la Bwana na inakubali, inaondoka. Usikubali kufa. Usikubali mateso, shida hiyo. Usikubali hayo ya shetani. Acha kukubali, mwambie ninakataa kwa jina la Bwana. Ninakemea roho ya mauti, ninakemea roho ya kifo, ninakemea roho na itaondoka, utakuwa mzima. Shikilisha. Baadaye upepo kaenda ukatulia, ukawa mdogo mdogo, moyo unaenda Nasema asante Yesu, umeniokoa. Moyo unaenda. Nikaanza mdogo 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 mdogo. Wale waliotangulia wakawaambia watu kwamba tumeacha mtu huko, acha upepo utulie, tukaende kutafuta maiti, sio mtu. Unaona hiyo? Ngoja upepo utulie. Walikuwa wanaambiana, jamani, tumeacha huu upepo mliouona, kuna mtu tumemwacha. Sasa ngoja upepo utulie, tuende kutafuta maiti. Ndicho tu wanakisubiri. Hata mimi nilijua sintopona. Lakini Roho aliponiijilia, ambia kemea. I say, hello, hello. Bwana kwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu tena. Awe mchawi hakuna aliye juu yetu, awe shetani hakuna aliye juu yetu. Jua kamata hiyo neno likuokoe, likusaidie. Wanadamu wanaweza kuacha peke yako, lakini Mungu hawezi kuacha peke yako. Yupo kamanda wa vita. Mwamini tu, shikamana naye, ana majibu ya maisha yako. Aliye upande wetu yu hai, aliye upande wako yu hai, aliye Bwana aliyetuijilia kutoka mbinguni yuko hai. Unalikamata tumbo lako, unaliambia shetani, achia tumbo lako, achia kichwa hiki kinachonisumbua, achia miguu yangu, nataka uzima wangu. Basi nikaenda mdogo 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 mdogo, nilipokaribia ufuoni, nikaona watu wanafanya hivi, wanashangaa. Yule maiti tunataka kwenda kumwokoa yule maiti, yule huyo hapa. Hello! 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 Na yule aliyefanya ile jambo alikuwepo. Aliponiona nilipotoka kwenye ule mtumbwi, niko mzima, Bwana amenitetea. Watu wananipa mkono. Tangu siku hiyo wakaniambia, wewe ni mvuvi halisi. Nikamwambia sio mvuvi halisi, Bwana ndiye halisi. Maisha yangu mnayoyaona, huyu ni Bwana. Hivi mnavyoniona, huyu ni Bwana, sio mvuvi halisi. Wewe umeponeje? Ilikuwa ulishikilia mti? Kaambia mti ulikuwa ni Yesu. Mti wangu ulikuwa ni Yesu. Yesu alikuwa mti wangu. Yesu awe mti wako wa kushika, awe ngome ya kushikilia. Kwenye mawimbi mshikilie Yesu. Kwenye mawimbi yako shikilia Yesu. Kwenye misukosuko shikilia Yesu. Nikakumbuka misukosuko ya wanafunzi. Wakasema Bwana tunaangamia. Akasema mtaangamiaje na mimi nipo? Niko kwenye boti hili hili. Tunawezaje kuangamia? Na shetani anajua unatakiwa muite Yesu. Hata kama Yesu yuko hapa, usipomuita ananyamaza. Yeye hazami, hilo wewe utazama. Lakini muite Yesu. Usikate tamaa. Usiache. Usirudi nyuma. Usisumbue. Mwambie Bwana, niko hapa nishike. Nilipotoka pale, nikamwona yule mzee kama anajidai anaenda nyumbani, kumbe yamemshinda. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Wamngojeo Bwana wanapata nguvu mpya, wanapata uwezo.
Hukujua, hukuelezwa. Kuna kipengele kimoja kinasema, mtanilinganisha na nani? Mtanilinganisha na nini? Je, watu wamemlinganisha Yesu Mungu wetu na chumvi? Wamemlinganisha na keki? Wamemlinganisha na mtu? Anasema mtanilinganisha, nifananishe na nani? Hapo ndipo wimbo ulipotokea. Nikufananishe na nani? Nikulinganishe na nini? Hapo ndipo wimbo ulipotungwa. Wewe ndio unayemlinganisha. Unamchukuaje Mungu huyu aliye upande wetu? Unamchukuaje? Unamwamini vipi? Unamjua vipi? Naomba ufanye haraka. Ingia kwenye chumba cha ndani. Shida yako nini? Tabu yako ipi? Uweze kumlinganisha Mungu na tatizo lako. Mungu ni mkuu mno na amejitangaza, yeye ni Bwana wa uzima. Hakuna aliye kama, anasema yeye ndiye mwanzo wa misho yote ya dunia. Tangu sasa usilitazame jaribu lako ni kubwa kuliko Mungu. Jaribu lako ni dogo sana. Kwa Mungu yanawezekana. Anasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Shida yako nini? Tatizo lako lipi ambalo Mungu haliwezi? Ndiye anayewapa watu uwezo. Ndiye anayewapa watu nguvu wasiokuwa na nguvu, wasiokuwa na uwezo. Bwana ndiye anayewapa. Bwana ndiye atupaye uwezo. Bwana ndiye atupaye nguvu ya kupenyeza. Anasema mtumaini Bwana, usitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako. Maana akili zako ni ndogo, akili zetu ni ndogo. Maana akili za Bwana hazichunguziki, hazichunguziki. Hebu tathmini hayo yanayokusumbua. Ramo saiki na momoshiki. Huna usingizi unapolikumbuka jambo hilo. Hata wakati mwingine unakosokosa kwa sababu ya kuwaza saa ufanyeje, uishije, mambo yaendeje, yamekuzidi, yamekaa kwenye. Unajiuliza, ujumbe huu ni wa kwako leo, ukufungue na ukupae kwa ajili ya Bwana. Usikate tamaa ukachoka ukaacha. Mwambie Bwana, niongeze nguvu, niwezeshe, nataka kupenya hapa. Mwambie kwa kweli, kwa uwezo wangu siwezi, kwa nguvu zangu siwezi, ninakutaka mchana wa leo, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe neema, nipe neema Bwana. Najua hutaweza kwenye mawimbi haya, hutapenya mwenyewe. Daudi alipomwona Goliathi, watu wengine wameogopa, Mungu alimpa uwezo, Mungu alimpa nguvu Daudi. Romo saikina mosaka riko mosikina mo. Daudi hakumpiga Goliathi kwa nguvu zake, hakumpiga Goliathi kwa akili, kwa ujanja. Alikuwa na mawe tu ambayo hata ndege hawezi kufa, lakini kwa sababu Bwana alikuwa upande wake, ili apambane na jeshi. Funika macho, ingia kwenye chumba cha ndani, liko jeshi limekukabili, linakusumbua, limekuanzisha, hujui hata ufanyeje. Nakwambia tangu sasa, azimia ya kwamba Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Hata hilo naloliona kama Goliathi, kama mlima, mwambie Bwana yuko juu ya milima. Anasema, mlima mrefu unao mbele ya Zerubabeli. Bwana sema na wewe, ewe mlima mrefu uliopanda mpaka mawinguni mbele ya mtumishi wangu, wewe ni nani? Ramasaka. Kuna milima inasimama inakwambia hakuna Mungu atakaye kuokoa, hakuna Mungu atakaye kusaidia. Ndio maana Mungu akawaambia ule mlima, wewe ni nani sasa? Wewe kama nani? Aromo saika dora masaka. Bwana akamwambia ule mlima, akawaambia yale matatizo yanayozuia Yerusalemu isijengwe, inayosimama mbele ya Zerubabeli, mlima uliosimama mbele yako. Bwana akawaambia ule mlima, akamwambia Shetani, wewe uliyesimama mbele ya mtumishi wangu, wewe ni nani? Yaani umetoka wapi? Una mamlaka yapi? Come on. Unani amekupa mamlaka hayo? Wewe kama nani? Mungu anauliza yaliyoko mbele yako, anauliza yaliyoko mbele ya kanisa lake, yanayotatiza kanisa lake lisisonge mbele, lisiongezeke, liwe dhaifu. Romo saikapa, wewe ni nani umesimama hapo? Kanisa hili ni la Bwana, kanisa ni la Bwana, kanisa ni la Bwana, kanisa ni la Bwana. Anasema mnilinganishe na nani? Nilinganishe na nini? Mimi ni Bwana wala hakuna mwingine. Kilichosimama mbele yako Bwana anauliza, wewe unani mlima mrefu uliyesimama mbele ya Zerubabeli ili asinitumikie, ili Asifanye kazi yangu. Wewe ni nani? Wewe unayesikia, Mungu anauliza ya kwamba haya yaliyosimama mbele yako yanakuwa kama Mungu kwako. Mungu anauliza, Mungu yuko mmoja, yeye peke yake ametawala mbinguni. Sasa yanayosimama mbele yako yametoka wapi? Shetani huyo anatoka wapi? Ana nguvu zimetoka wapi? Tangu lini waganga wakawa Mungu? Tangu lini chumvi na keki zikawa Mungu? Anauliza hizo chumvi na keki na maji, wewe unani mbele yangu? Wewe unani sasa? Wanakuabudu kama nani? Wanakutukuza kama nani? Anaziuliza chumvi na keki na mafuta na uganga na hirizi, anaziuliza nini kama nani? Ramosaini namo indarababokorianda masaka riko na masandarabakusha. Anasema sasa utashushwa na utakuwa tambarare. Huo mlima utashushwa, limashaka. Huo mlima lazima ushuke, lazima uwe tambarare, lazima usambaratishwe. Milima iliyosimama mbele yako, milima iliyosimama mbele yako lazima isambaratike, lazima isambaratike, lazima isambaratike kwa jina la Yesu aliye hai. Iliyokaa kwenye tumbo lako, iliyokaa kwenye mgongo wako, iliyokaa mbele yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, lazima kusambaratisha, lazima visambaratike, lazima visambaratike, lazima visambaratike katika jina la Yesu. Hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna mapepo, hata kama kuna shetani amekaa kwenye moyo wako, una shauku ya kusoma neno, una shauku ya kuomba, unaona moyo wako mzito mgumu tu, uko mbali sana na ufalme wa Bwana. Shetani amerusha mashambulizi, lakini kwa msaada wa Bwana ubaki huru sasa. Moyo wako uwe mwepesi, moyo wako uwe mwepesi, uone upako wa Roho Bwana ukitembea juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko Mungu aliye hai, afanye mambo pamoja na wewe, shughulike pamoja na wewe. Rama saka riko na masaka. Hebu nenda mbele za Bwana sahi. Ujumbe umekuja kwa ajili yako. Umefika sehemu huoni hata sababu, huoni sababu ya kuabudu tena, huoni sababu ya kuwepo kanisani. Unaona kama vile kama Mungu yuko mbali na wewe. Nakwambia Mungu hayuko mbali na wewe, yuko jirani sana, yuko jirani sana. Unapopambana katika mambo ya uchumi, unapopambana katika mambo ya ndoa yako, unapopambana katika mazingira yako, unaona kama Mungu yuko mbali. Mungu anasema mbona Yerusalemu, Yuda, Sayuni, mbona unasema ya Bwana ameniacha? Haioni hukumu yangu ni kama imepita, haoni. Sio kwamba haoni. Bwana hawezi kukuokoa msalabani kwa mateso mengi. Kwa analia, anahangaika na kwa mijeledi, kwa gharama pa kusahau. Anasema mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini mimi siwezi kuwasahau ninyi. Mioyo yenu ndio inaweza kumsahau Bwana. Anasema mwanamke anaweza kusahau, lakini mimi siwezi kuwasahau. Mbona unasema kama Bwana hayupo? Unakuja kanisani kwa mazoea, unakuja kanisani kwa mazoea. Iko nguvu inayotembea sasa. Naona Roho Bwana ameshatia timu, anatembea, anatamani afanye kazi, anataka akupe nguvu. Anasema nitawapa msaidizi mwingine, nitawapa msaidizi mwingine akae pamoja nanyi. Ndio Roho wa kweli, atakuwa msaada wako, atakuwa msaada wako katika moyo wako. Limo mosikina na masika. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina mbele za Bwana. Omba, omba, omba. Tamka sasa, tamka jambo, tamka jambo mbele zako, tamka jambo mbele za Bwana anayewapa watu uwezo wa kupenya, anayewapa watu kushinda. Hebu nenda mbele za Bwana, tamka jambo, nenda mbele za Bwana. Iko milima imesimama mbele yako, yako majabali yamesimama mbele yako. Unapoyatazama unaanza kusema hivi hapa nitafanyeje sasa? Bwana ana uwezo wa kusukuma hilo jiwe lilowekwa juu yako. Walipomweka Yesu kwenye kaburi, wakaweka jiwe kubwa sana ili kwamba asitoke. Yako mawe yamewekwa juu yako, mawe yaliyowekwa juu yako ili usitoke. Bwana kwa upande wetu tutatoka. Lazima mtoke kwenye Bwana, lazima mtoke kwenye Bwana, lazima mtoke kwenye Bwana. Haya mawe yanayobiringisha sasa katika jina la Yesu aliye hai. Nenda mbele za Bwana, omba. Natamani kusikia watu Rama saina mashaka, katika jina la Yesu aliye hai, na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka mawe iliyowekwa juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya manuizi, kila aina ya mapambano, kila aina ya vita, toka nenda achia. Waka moto, waka moto, waka moto. Niombe sasa mtumishi wa Mungu, mama mchungaji na wazee ambao wamejaa Roho Mtakatifu, tuingie kuombea watumishi wa Mungu hawa. Kuna mizigo ambayo shetani ameweka juu yao, wanaenda kwa uzito na kwa ugumu, hawawezi kuchangamka wanapoyaona wakina Goliathi. Wamejinyanyapaa, wamekimbia, wametulia nyumbani. Nakwambia jioni ya leo, mchana wa leo, ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu tena. Oh, kuna watu wanalia, wanasema Mungu uko wapi? Nimeleta habari njema kwako ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu tena. Iko juu yako ni kwa sababu hujaamua kupambana, hujaamua kumwangusha shetani.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ewe mlima, sikia neno la Bwana.
Rama shaikina na mashaka. Omba, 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 che, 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 che.
Ewe mlima, sikia neno la Bwana. Ewe mlima, sikia neno la Bwana.
Omba, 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 omba sasa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, toka chini kwa hai na kuapisha kwa moto, toka pepo, toka nguvu ya giza, toka ndani yake kwa jina la Yesu hai, natangaza kufunguliwa kwa Yesu nakutenda.
Ewe mlima, sikia neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila roho ambaye inakamata maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima,
Waka moto, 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 toka chia, toka nenda chia, toka chia, toka chia, na kuapisha kwa moto, natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu aliye hai. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, teketea, toka nenda chia, toka nenda chia, toka nenda chia.
kila mlima ulioko mbele yako,
Katika jina la Yesu hai natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kufunguliwa, natangaza uzima, natangaza kufunguliwa.
kila kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mlima ulioko mbele yako, kila mlima ulioko mbele yako, kila mlima ulioko mbele yako, mlima sikia neno la Bwana.
Toka milima yote, toka milima yote, toka chia na kuapisha kwa moto na kutandika sasa. Achia mwili wake, toka nenda chia, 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 toka chia kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila mlima ulioko mbele yako, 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 kila mlima ulioko mbele yako.
Waka moto, waka moto, anaenda, anaenda achia, achia mwili wake. Pepo baya, pepo kuzimu, toka nenda, toka, toka chia, toka chia, toka chia. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake. Teketea, teketea kwa jina la hai, toka nenda kwa jina la Yesu. Funguka kwa Yesu, kila pepo chafu na watandika sasa kwa jina la hai, toka nenda achia, toka nenda achia. Natangaza kufunguliwa kwake na kutinga sasa, toka nenda, toka nenda achia, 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 toka, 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 toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka pepo, toka majini, toka visanga, toka, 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 achia mwili wake, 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 toka nenda, toka nenda, toka,
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Kila mlima ulioko nyuma yako, kila mlima ulioko mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, achia kwa damu ya Yesu Kristo, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achia. Huo mlima uondoke mbele yako, huo mlima uondoke mbele yako, mlima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana akutetee, Bwana akutetee, uvuke kwa jina la Yesu. Bwana akutetee, Bwana akutetee kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikusaidie, neema ya Mungu ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlima ulioko mbele yako, kila mlima ulioko mbele yako, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, toka, toka.
funguka kwa hilo pepo chafu, toka nenda achia kwa jina la Yesu hai, toka nenda, toka nenda achia, toka nenda achia, toka nenda achia, toka uchawi, toka ushirikina, toka, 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 toka nenda, toka nenda, toka nenda, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, toka, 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 toka uchawi, toka ushirikina, toka ushirikina, toka nenda, toka achia, toka achia, toka majini, toka mizimu, toka, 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 toka nenda, toka nenda, toka nenda, achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka mawe, kila mawe iliyowekwa juu yake, kila pepo iliyowekwa juu yake, toka nenda, waka moto achia kwa jina la Yesu, washa moto sasa, pepo kuzimu, toka, toka, waka moto achia kwa jina la Yesu, toka nenda.
Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee, aone msiba wako. Bwana akutetee, aone msiba wako. Bwana akutetee. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee, aone msiba wako. Yesu akutetee, aone msiba wako. Yesu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akutetee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Natangaza kufunguliwa sasa katika jina la Yesu hai, toka pepo, natangaza.
Kila mzigo ulioko mbele yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kufunguliwa. Mamlaka za shetani waka moto katika jina la Yesu la hai. Na achilia uzima sasa, na achilia uponyaji utembee juu yake katika jina la Yesu.
Mateso na msiba, mateso, mateso na msiba, mateso na msiba ndani yake,
Toka nenda, funguka kwa Yesu. Toka chia, toka nenda chia, toka shetani, washa moto na kutandika shetani, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu la hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliobeba, kila mateso uliyobeba, kila huzuni uliyoibeba, kila mlima ulioko mbele yako hana mamlaka kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu la hai. Mamlaka za kuzimu, mamlaka za kuzimu, mawe yaliyowekwa juu yake, toka chia, toka nenda kwa jina la Yesu la hai.
Achia kwa damu ya Yesu. Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee kwa jina la Yesu.
Pepo baya, pepo kuzimu, toka nenda, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, na kutandika pepo chini, pepo kuzimu, na kuapisha,
Neno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana aone msiba wako. Yesu aone msiba wako.
toka chini, toka sasa
Yesu alione jambo hili. Fanya haraka Yesu kumvusha.
kwa jina la Yesu la hai.
Fanya haraka Yesu kumvusha.
Toka nenda, achia, funguka wewe mzima, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu.
Fanya haraka Yesu kumvusha. Kwa damu ya Yesu Kristo unaweza kutetea kwa damu ya Yesu,
Kila pepo chafu na kuapisha kwa moto na kutupa nje na kubagia makaa ya moto uteketee kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Yatosha ulivyozunguka mlima huu, yatosha ulivyozunguka mlima.
Bwana shuka juu ya madhabahu, mkono wako uwe pamoja naye Bwana, muinue sasa kila aina ya mateso na taabu zote zikaondoke.
Yesu, fanya fanya ima Bwana, fanya ima Yesu, fanya ima Bwana.
Pepo kuzimu, toka nenda, achia, toka nenda, waka moto, waka moto, waka moto, achia mwili wake, achia mwili wake, toka achia, toka nenda, na kuapisha kwa moto, pisha kwa moto kwa jina la Yesu hai, na kuapisha, toka achia, toka nenda, achia, toka achia, funguka uwe mzima, kila pepo baya na kumwagia makaa ya moto, teketea, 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 achia, teketea, achia, teketea, achia, toka nenda, toka nenda, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, teketea, fungua kwa Yesu, damu ya Yesu ikufunike.
Bwana kutetea, Bwana kupigania, Bwana kutetea, Bwana kukumbuke katika dhiki na taabu yako. Bwana kukumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila jambo ambalo limekuwa ni mlima mbele yako, Yesu akukumbuke, Yesu akusaidie, Yesu alete majibu, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni wa huruma Yesu, wewe ni wa huruma Yesu, wewe ni wa huruma Bwana. Wajua njia za watu wako, tetee mtumishi wako Bwana, piganie Yesu, sikae kimya Bwana, sinyamaza Yesu, sikae kimya Bwana, onekana Bwana, leta majibu kwa ajili yake, leta majibu kwa ajili yake, leta majibu kwa ajili yake.
Pepo kuzimu, pepo chafu, nguvu ya shetani, nguvu ya kishetani, na kuapisha chia, na kuapisha chia, toka ndani, toka ndani.
La Yesu, kwa jina la Yesu,
Kama kuna mawe yaliwekwa juu yake, kama kuna vita iliwekwa mbele yake, wewe unani ya Zerubabeli mbele ya Zerubabeli, ewe mlima mrefu, lazima usambaratike na kusambaratisha.
damu ya Yesu Kristo, kila roho iliyoko kinyume katika jina la Yesu, ewe msalaba, ewe msiba, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, mwache huru kwa damu ya Yesu.
Toka chia, nguvu ya shetani, teketea kwa moto, funguka wa mzima, funguka wa mzima katika jina la Yesu.
Kuanzia leo hii Yesu kamkumbuke, kuanzia leo hii Yesu kamtazama.
Natamka kufunguka, natamka ushindi katika maisha yake, katika moyo wake.
Baba yangu, mpe kushinda, mpe kushinda na msaidie kushinda yale ambayo mbele yake yanaona ni mlima.
Bwana tembea, Bwana nyosha mkono wako, ishara ya adui, ishara ya kuzimu iliyotumwa juu yake, wewe kuondoka.
Yesu kasimama, kafanya jambo, kafanya jambo jipya Yesu, kafanya jambo jipya Mwokozi, kafanya jambo jipya Yehova, ukafanya jambo jipya Bwana.
Toka toka nenda, funguka wa mzima, usiwe na mzigo wako tena.
Fanya haraka Yesu, fanya haraka asimame Yesu, fanya haraka Yesu, fanya haraka asimame Bwana, fanya haraka Mwokozi, fanya haraka Yesu, fanya haraka Bwana, vusha, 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 vusha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Damu ya Yesu ikamfunike kwa jina la Yesu. Toka nenda, achia, toka achia, toka achia, toka nenda, toka achia, toka, atoka, atoka, achia mwili wake, achia mwili wake, funguka wa mzima, funguka kwa Yesu. Bwana akuponye, akupe kushinda kweli kwa Bwana
Neema yako Bwana inawasaidia watu, kamvusha na kumtetea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu. Pepo baya, pepo kuzimu, toka, atoka, atoka, toka achia, toka achia, toka nenda, toka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka nenda, toka nenda, toka nenda, achia mwili wake, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka, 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 toka achia, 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 toka nenda, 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 toka, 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 waka moto, nenda, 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 wache, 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 toka, wache, toka, wache, toka, wache, toka, wache,
Kila vita inayosimama mbele yako, kila msalaba, kila uharibifu ambao unaubeba Yesu, fanya haraka Yesu. Na wewe ni mwana wa Ibrahimu, anakungoja wewe. Fanya haraka Yesu, fanya haraka Yesu Mwokozi, fanya haraka Yesu mvushe kwa jina la Yesu. Huo mlima mbele yako, huo mlima mbele yako, yatosha, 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 yatosha. Bwana anakuvusha, yatosha kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni wa huruma Bwana, wewe ni wa rehema Mungu, wewe ni Mungu unayeangalia machozi yanayodondoka kwa kila mtu.
toka, nenda, atoka, wache mtu, pepo baya, toka, toka, nenda, toka, nenda, atoka, toka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, changamka, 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 achia, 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 achia mtu, nenda, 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 toka, nenda, toka, nenda,
Yesu, ninaomba fanya hima, fanya haraka Yehova, fanya haraka Mwokozi, fanya haraka Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Mungu ambaye waona kutoka mbali, fanya haraka Mungu
Toka, achia. Achia nafsi yake.
Wewe ni wa rehema Mungu wetu, wewe ni wa huruma Yehova, wewe ni wa huruma Yesu Kristo.
Achia nafsi yake. Atoka. Toka nenda.
Baba, fanya jambo jipya kwa ajili ya watumishi wako, kamtetee na kuonekana Bwana kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
Toka nenda. Toka nenda. Huyo chini. Huyo chini. Kila kifungo ndani yake. Atoka. Piga kelele nenda. Piga kelele nenda. Piga kelele nenda.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Piga kelele nenda. Funguka.
Kila jambo ambalo limekamata maisha yako, kila agano ambalo limekamata maisha yako, kila msiba ambao unakokota maisha yako, Yesu akutetea kuonekania, Yesu akutetea kupigania, Yesu akutetea kupigania, Yesu akupiganie, Yesu akuonekanie, akakuondoe katika hatua moja na kwenda hatua nyingine, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Funguka. Funguka kwa jina. Toka moto. Toka magonjwa. Toka magonjwa. Na kuwapiga na kutapika sasa. Na washa moto moto moto.
Atosha Yesu,
Unapenya ndani yako. Moto unatoka.
yatosha.
Unatembea unaponya.
Na huyu ni mwana wa Ibrahimu, yapaswa kutendewa e Bwana, yapaswa kutendewa e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye mishipa na mifupa yake. Ifunguke sasa kwa Yesu. Tangu sasa sina msiba katika jina la Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu,
Natangaza neema yako juu ya mama huyu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila agano, kila makubaliano yaliyofanyika kwa siri au kwa kutokujua, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ninaamuru, achia, achia, achia tumbo lake, achia mwili wake, achia kwa damu ya Yesu.
Mkono wako unaponya na kuokoa. Fungue na kumpa ushindi. Na kupiga kwa moto. Toka nenda achia. Toka nenda washa moto. Na kutupa. Teketea, teketea, teketea. Toka achia. Toka achia. Toka nenda achia. Toka nenda achia. Toka nenda achia. Funguka mzima kwa jina Bwana akiponya. Katika jina la Yesu aliye hai.
Toka, ondoka, toka, ondoka.
Tunatangaza neema na baraka zako Bwana.
Kalenda yako na ratiba zako zimekwisha ndani yake.
Na mkono wako unaonekana pamoja naye. Tunakataa mashambulizi.
Kalenda yako na ratiba zake ndani yake zimekoma.
Tunakataa kazi za adui. Rama masaka.
Kuanzia leo, kuanzia leo, na kutenga, na kutenga naye, na kutenga naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika poposaka. Toka achia. Toka shetani. Popote ulipo. Mwenye panga mshiko.
Msiba ukakome, msiba ukakome ndani yake, msiba ukakome ndani yake.
Unanyoa mrefu. Una mamlaka yote. Unaweza upi wa kusimama mbele ya kanisa na kumwagia makaa ya moto? Teketea kwa moto. Teketea.
Toka nenda,
Funguka damu ya Yesu. Ikufunike sasa kwa jina la Yesu.
toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina panga kwa
Toka nenda kwa damu ya Yesu. Ondoka nenda. Kila msalaba, kila msalaba, kila msalaba, kila msalaba,
Toka nenda. Toka nenda. Toka chini. Toka nenda. Toka chini. Toka, toka, toka.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka chini kwa damu ya Yesu, toka nenda kwa damu ya Yesu, toka nenda kwa damu ya Yesu, toka, ondoka, toka, ondoka,
Toka chini, toka chini, toka chini. Toka chini kwa Yesu. Toka nenda. Toka nenda. Toka, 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 toka. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka, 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 toka. Waka moto. Waka moto, waka moto, waka moto. Toka nenda.
toka, toka.
Toka nenda. Toka nenda. Toka nenda. Toka nenda. Toka, toka, toka.
Ninavunja ndoa kati yake nawe kwa damu ya Yesu.
Toka chini, toka chini, toka chini. Toka chini, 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 toka, toka, toka.
Mungu muda wako umeisha, muda wako umeisha, muda wako umeisha.
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka, toka, toka.
Toka, ondoka, toka, ondoka. Nakukata kwa jina la Yesu, nakukata kwa jina la Yesu, nakukata kwa jina la Yesu.
Toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka, toka, toka.
Nakata mahali umekamata, nakata mahali umekamata, nakata mahali umekamata, nakata mahali umekamata.
Waka moto, waka moto, nenda, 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 acha mwili wake, acha mwili wake, acha mwili wake.
Ndio, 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 muda wako umefika, muda wako umefika, muda wako umefika.
Toka chini. Toka nenda, toka, toka. Kwa jina la Yesu hai.
Toka, nenda, nenda, moto, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, mwachie, nenda, mwachie.
Kwa jina nenda, nenda, nenda. Nenda, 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 toka, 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 achia, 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 nenda sasa.
Toka peke yako, toka peke yako, toka peke yako, toka peke yako.
Achia, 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 toka, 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 nenda, toka, achia, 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 kwa jina pepo baya, pepo kuzimu, toka, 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 nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka mara moja, kimbia, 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 haya, kimbia, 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 toka, kimbia, nenda, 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 ah, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, teketea, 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 achia sasa, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 waka moto, waka moto,
Kwa damu ya Yesu. Hauna namna ya kubaki, hauna namna ya kubaki kwa damu ya Yesu. Toka, ondoka, toka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono, nyosha mikono kwa damu ya Yesu. Toka, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, na piga kwa upanga, piga kwa upanga.
Haya, nenda sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Toka nenda. Toka nenda she. Toka nenda. Toka, toka, toka.
Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, damu ya Yesu, toka, mwachie dada huyu, mwachie, mwachie, ondoka.
Toka she, toka she, toka she. Toka she. Toka nenda. Toka nenda. Pepo baya. Na kuapisha kwa moto.
Navunja mkataba ulioingia naye, iwe kwa kujua yeye au ajui. Navunja hiyo ndoa, navunja hiyo mkataba, navunja hiyo makubaliano.
Funguka.
Ondoka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka she.
Chochote unachooperate ndani yake, chochote unachooperate kwenye maisha yake, leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho.
Toka she. Pepo baya. Toka mzima. Funguka mzima.
Sikia neno la Bwana, uende na usirudi tena,
Toka chia. Funguka mzima. Kwa jina Yesu. Usiwe na msaka kwa jina Yesu na chini mafuta ya Roho yanatembea kuwafungua watu.
uende na usirudi tena. Jina la Yesu. Mungu Yesu, asante Bwana Yesu, sababu wewe ni mwema mwaminifu.
Kila utendaji wa shetani wa kuagiza wa kuwapisha walio kinyume na kanisa la Bwana, walio kinyume na kanisa la Bwana, nimewapiga kwa uwezo, hawana fungwa na sehemu kwa jina Yesu.
Naachia leo hii kanisa wewe ni katika maisha yetu, maisha saidia kutetea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila msiba,
Funguka wewe mzima, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, usiwe na mzigo wako tena.
kila mzigo mzito aliobeba, kila mzigo mzito alioubeba.
Kila mamlaka za shetani na kuapisha kwa moto, toka chia pepo magonjwa, vita, mapambano ya shetani na kutupa nje na kumwagia makaa ya moto kwa jina la Yesu.
Yesu, fanya haraka, njoo Yesu, fanya haraka, njoo Yesu, fanya haraka, njoo Yesu. Asizame Bwana, asizame Yesu, fanya hima, njoo, asizame Bwana.
Funguka wewe mzima, kila pepo mchafu na kupiga kwa moto, fungwa na sehemu kwa jina la Yesu.
Bwana akakumbuke kesho yako, Bwana akakuvusha kwa jina la Yesu.
Tangu saa hii usiwe na mzimu wako tena. Bwana tembea, Bwana shughulika na watu wako, mkono wako ulio hodari uwe pamoja nao, usiwapite, usiwaache, kila mmoja na namna yake.
Nyanyua mikono. Yesu, asante kwa ajili ya maisha, tetea maisha yake Bwana, saidia na katika maisha yake, weka ulinzi wa damu ya Yesu, ukuta wa moto mzingire Yesu, akaone neema na huruma yako kwenye maisha yake.
Bwana, na mkono wako uende pamoja nao katika jina la Yesu. Tangu sasa na milele, usiwaache, usiwapite. Neema ya wokovu iwe juu ya watu wako katika jina la Yesu Mwokozi.
Nakupenda kwa jina la Yesu, amen.
Simama hapo ulipo, rudia maneno, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, mkono wako ulio hodari uende pamoja nami. Naomba unisamehe yale makosa niliyoyatenda mbele yako yanayosababisha nguvu zako zisiwe juu yangu. Na tubu yote, ninaanza upya. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Nitakuwa na bidii, nitakuwa na bidii na shauku ya kukupenda. Ninamkataa shetani na kazi zake. Weka mikono kifuani. Baba, katika jina la Yesu, na chini ya moto wa Roho, unapenya kiti kwa kiti, unapenya mtu kwa mtu, ili kuvunja utendaji wote wa shetani wa kuagiza wale nafasi juu ya kanisa. Mimi na mafuta na uwezo wako uwe pamoja na watu wako wote, na chini ya baraka juu yao, na chini ya uzima juu yao, na chini ya uponyaji juu yao, kila popote alipo huyo Bwana umguse, hata kama wako mbali, wanatazama mtandao, wanatazama Bwana kupitia kwenye media. Bwana waguse na kuwasaidia. Nguvu za shetani zilizowafunga maisha yao nimeziteketeza kwa moto. Uwe mzima, usiwe na mzigo wako tena, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu.